Sam nimeanza kumjua ni long time ago, ila nimeanza kufanya naye kazi mwaka jana, mwaka 2017, na ni hapo ndo ukaribu wangu na Sam ulipokuwa mkubwa sana. Mimi nilikuwa kama official music video director ambao nilikuwa nafanya kazi zake zote, na tulishaingia mkataba kufanya kazi zake zote. Na kwa manager nilikuwa mimi hapa, yani ni mmoja kati ya manager ambao nilikuwa namsupport katika muziki wake, akiwemo na Amni the Business, ndio watu ambao tulikuwa tuna support muziki wake. So nimetokea kumjua Sam kwa kufanya naye kazi mwaka jana, na ni mtu alikuwa ni mzuri sana kwenye ufanyaji mzuri sana wa kazi zake. Ni mtu anayejali kitu chake, ni mtu anayejali sana kazi yake. Nimefanya kazi moja na Sam wa Ukweli ambayo ilikuwa ni Milele, ambayo tulienda kushutia Duluti kule Arusha. Baada ya hapo sikufanya naye kazi nyingine, ila mipango ya kufanya naye kazi ilikuwa soon kwamba tufanye naye kazi, na nilikuwa nahakikisha kila mwezi lazima niwapigie wanitumie kazi. Naona, na hiyo ndio tulikuwa mikakati yetu ambayo tulikuwa tumewekeana nao kwamba mimi lazima niwasumbue kuhusu nyimbo kila inapofikia mwezi, na wao lazima tushuti. So nikawa naona kuna ukimya, nikijaribu kumpigia ambao ni Amni the Business kumuuliza bwana kazi zinaendelea vipi, ananiambia sijawasiliana na Sam. Naona mara Sam hapatikani hivyo. Muonekano wa Sam katika utendaji wa kazi hivi ni kiafya, siwezi nikaelezea sana kwa sababu sio mtu ambaye nilikuwa nashinda naye sana ukaribu, lakini pindi nilipokuwa nakutana naye alikuwa analalamika sana kuhusu vidonda vya tumbo. Naona alikuwa analalamika kuhusu tumbo, ila kwenye utendaji wa kazi, yani mtu ambaye alikuwa anafanya kazi vizuri, yani nikimwelekeza kitu fulani, yani anasikiliza na anafanya, na alikuwa alalamiki kwamba anaumwa tukiwa location. Lakini ni nafikiri ilikuwa ni kama mwaka jana mwezi wa 10 walipokuwa wamekuja nyumbani kwa sababu ya kuja kudraft project iliyokuwa inafuatia, akawa analalamika kwamba anasumbuliwa na vidonda vya tumbo.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra, ni uhondo tu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.